Kama ambavyo wanavyojua, this weekend iliyopita ilikuwa inabidi tushuhudie mechi kadha wa kadha za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo ilibidi zichezwe, lakini isivyo bahati kile kilichotokea kikasababisha ligi isichezwe na vitu kama hivyo. Unakumbuka tulikuwa tunauona mchezo wa Simba ilibidi uchezwe, lakini Simba dhidi ya Azam, Singida pia alikuwa na mchezo wao, Young African dhidi ya kikosi cha Tanzania Prisons, michezo ambayo yote kwa pamoja ilighairishwa kwa mujibu wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa taarifa kutoka kwa ndugu yangu Nasibu Mkomwa, Mr. Update, anasema bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imezitumia taarifa rasmi timu zote za ligi kuu kuwa ligi kuu itaendelea tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2025. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuvielekea kwanza hivyo vilabu ambavyo vinashiriki kwamba sasa rasmi ligi itarejelea tena, na ikirejelea manake ratiba itaendelea kama ilivyokuwa. Kumbuka up to now Mbeya City ndo anaongoza ligi michezo 6 alama 8, wakati Pamba Jiji michezo 5 alama 8, Mashujaa michezo 6 alama 8, Young Africans michezo 3 alama 7, JKT michezo 5 alama 7, Fountain michezo 6 alama 7, Simba Sports michezo 2 alama 6, Singida Black Stars michezo 2 alama 6, Tanzania Prisons michezo 4 alama 6, Mtibwa Sugar michezo 5 alama 5, Coastal Union michezo 5 alama 5, Dodoma Jiji michezo 6 alama 5, Namungo michezo 5 alama 5, Azam michezo 2 alama 4, TRA michezo 3 alama 3, KMC michezo 5 alama 3. So tunatarajia kuiona Ligi Kuu Tanzania Bara ikianza kurejelea tena mara baada ya polisi kuondoa lile zuio ambalo tulikuwa tunaliona. Ni hayo tu kwa sasa ambayo nimeona nikufahamishe. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mambo yataenda vizuri sana Mtanzania. Asante na bye bye.